Kufuatia ukiukwaji wa sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi uliofanywa na Chuo cha DECA Afya na Sayansi Shirikishi kwa kuwadahili kwa makusudi wanafunzi 17 kusoma kozi iliyofutwa na mamlaka, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET imekiamuru chuo hicho kuwarudishia wanafunzi wote gharama walizotumia ambazo ni ada, sambamba na chuo hicho kuwepo chini ya uangalizi kwa muda wa miaka 3. Dr. Geoffrey Oleke, mkurugenzi wa udhibiti ubora NACTVET, anafanua zaidi.
Kama mnavyofahamu, hivi karibuni mmeshuhudia au mmesikia katika vyombo vya habari malalamiko ya wanafunzi 17 wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DECA kilichopo Dodoma kudaili wanafunzi hao 17 katika programu ambayo ilifutwa kuanzia mwaka 2019. Programu yenyewe inaitwa Community Health. Na mwaka jana inaonekana kwamba chuo hiki kilidaili hao wanafunzi 17 kwa makusudi kabisa, ili hali wakijua kwamba hii programu ilifutwa kuanzia mwaka 2019. Na kwetu sisi huu tunaita ni utovu wa nidhamu na ukiukwaji wa kanuni. Programu ambazo zimesajiliwa katika chuo hiki ni utabibu au clinical medicine, uuguzi na ukunga au nursing and midwifery, pharmaceutical sciences au famasia, huduma ya maabara au medical laboratory technology na ustawi wa jamii, na sio community health. Kwa hivyo hii kozi chuo ilikuwa ikifundisha kozi ambayo haitambuliki. Baada ya kugundua hili, tumechukua hatua kadhaa. Kwanza, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao walisoma programu hii wanarudishiwa gharama zao zote ambazo walitumia kipindi wanasoma kwenye programu hiyo ambayo haijasajiliwa. Chuo hiki pia tumekiweka chini ya uangalizi na kuangalia nyendo zake katika kipindi hiki cha miaka 3, na kama kitakiuka tena taratibu za usajili tutakifuta. Nitumie fursa hii pia kuonya watu wengine ambao wanatafakari kufanya matendo kama haya ya kuendesha mafunzo bila kuwa na ithibati ama bila kusajiliwa, kwamba baraza halitasita kuchukua hatua kali dhidi ya hivyo vyuo.
La Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET imewapangia wanafunzi hao 17 masomo katika vyuo vya serikali kulingana na sifa na ufaulu wao. Kwa upande mwingine, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET imewapangia wanafunzi hao 17 masomo katika vyuo vya serikali kulingana na sifa na ufaulu wao. Hivyo baraza limewataka wazazi na wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo mbalimbali kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kuhakiki vyuo na kozi watakazoenda kusoma kwenye tovuti ya baraza.
Wanafunzi hawa tumewapangia vyuo vingine vya serikali ambavyo wataanza na wenzao muhula huu ambao wameanza kuripoti kwenye vyuo kuanzia mwezi huu wa 10. Lakini pia tumechukua hatua kali dhidi ya DECA kwa kukiuka taratibu, kanuni na sheria za usajili wa vyuo. Pia ni washauri wazazi pamoja na wanafunzi ambao wanategemea kuingia katika vyuo hivi kuchukua tahadhari na kujiridhisha kwamba programu ama kozi ambazo wanaenda kusoma zimepata ithibati na vyuo vyao vimesajiliwa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.